Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki cha michuano ya African Football League, ambapo tunashuhudia tayari timu zimeweza kucheza mizunguko miwili. Kwa hiyo tunashuhudia baadhi ya wachezaji wameweza kuonyesha performance nzuri katika michezo hii ya mkondo wa pili, ikiwa ni hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya African Football League, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuingia katika kikosi hiki bora cha wiki kutokana na performance nzuri ambayo Simba wameweza kuionyesha katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Al Ahly, mchezo uliochezwa pale katika nchi ya Misri, ambapo Simba wameweza kutoa sare ya goli 1-1. Lakini Simba tunashuhudia baadhi ya wachezaji walikuwa katika kiwango bora sana, kwa sababu kucheza na Al Ahly wakiwa nyumbani na kuto kufungwa basi si jambo rahisi. Ukiangalia klabu hii imepata ushindi mfululizo zaidi ya mechi 5 wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba wameweza kucheza kwa kiwango cha hali ya juu na kupelekea kutoa sare ya goli 1-1, goli la Simba likifungwa na mwamba Sadio Kanouté aka Putini. Sasa ngoja tukakitazama kikosi bora cha wiki cha michuano ya African Football League. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie eneo la comment ka comment katika mchezo ambao Simba wamecheza dhidi ya Al Ahly. Kwa upande wako nani unamchagua kuwa man of the match? Je, ni kocha Robertinho Oliveira kwa mbinu ambazo ameweza kuingia nazo, ama ni wachezaji? Hebu tuambie kwa upande wako wewe ni nani unampongeza katika mchezo ambao Simba wameweza kucheza dhidi ya Al Ahly. Kikosi bora cha wiki ni kama ifuatavyo. Mchezaji ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa golikipa katika kikosi hiki bora cha wiki ni Ronwen Williams. Huyu ni golikipa wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini, ambapo ikumbukwe Mamelodi walikuwa nyumbani kwao wakicheza dhidi ya Petro de Luanda kutokea Angola, mchezo uliomalizika kwa 0-0, ambapo tunashuhudia Mamelodi Sundowns walilazimika kucheza wakiwa pungufu kutokana na beki wao kupata red card katika dakika za mwanzoni, lakini golikipa huyu Ronwen Williams alikuwa katika kiwango bora sana kuifanya timu yake ya Mamelodi Sundowns kuto kuruhusu mbele ya Petro de Luanda, na golikipa huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.0 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa Miguel Ferreira. Huyu ni fullback wa klabu ya Petro de Luanda, ambapo fullback huyu alikuwa hodari sana wa kuzuia na kuanzisha mashambulizi, yani kutengeneza nafasi za magoli kwa upande wa Petro de Luanda. Lakini klabu hii tunaona iliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini beki huyu Miguel Ferreira alikuwa katika kiwango bora sana na imempelekea kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.1 kati ya 10. Lakini mchezaji ambaye amechaguliwa kwa fullback namba 3 ni Almalu. Almalu tunafahamu wote ni fullback wa klabu ya soka ya Al Ahly, na fullback huyu ndiye aliyetengeneza nafasi ya bao ambalo Al Ahly walisawazisha mbele ya Simba Sports Club. Almalu aliweza kutoa assist la goli katika dakika 75 ambapo goli lilifungwa na Mahmoud Karhaba. Kwa hiyo Almalu ameweza kuingia kama fullback namba 3 akiwa na wastani wa 7.2 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini center back namba 4 amechaguliwa Henock Inonga Baka Varane. Huyu ni center back wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye alikuwa na utulivu mkubwa sana hususan kufanya uzuizi wakati Simba ilipokuwa ikishambuliwa. Na Henock Inonga Baka Varane katika challenge ya 1v1 basi alikuwa bora sana kuweza kuini mipira. Kwa hiyo Henock Inonga Baka Varane ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.1 kati ya 10. Mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa center back namba 5 ni Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni center back wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo beki huyu alikuwa hodari sana wa kuzuia wakati Mamelodi walipokuwa wakishambuliwa dhidi ya Petro de Luanda. Na Teboho Mokoena ameingia kwa wastani wa 7.3 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki.
Lakini mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa kiungo namba 6, kiungo wa chini huyu si mwingine ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, Fabrice Luamba Ngoma, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu alikuwa hodari sana wa kupiga pasi na aliweza kuwavuruga sana viungo wa Al Ahly wakati Simba ikitoa sare katika mchezo uliochezwa pale Cairo jijini Misri. Na mchezaji huyu Fabrice Luamba Ngoma aliweza kukichafua kweli kweli pale katikati. Hakika viungo wa Al Ahly hawakutamani kukutana na shughuli ya mchezaji huyu Fabrice Luamba Ngoma, wenyewe huku Tanzania hupenda kumwita MT, yani midfield teacher. Na Fabrice Luamba Ngoma ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 7.5 kati ya 10. Kwa hiyo tunaona alikuwa hodari sana katika kuzuia katika mchezo huu ambao Simba wameweza kutoa sare dhidi ya Al Ahly. Lakini mchezaji ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa winga namba 7 ni Carlinho Carmo, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye anacheza Petro de Luanda kwa sasa. Carlinho alikuwa supabu sana katika kushambulia akitokea ubavu wa kulia, yani namba 7. Carlinho licha ya timu yake kutoa sare ya 0-0, lakini alikuwa msumbufu na kutengeneza nafasi nyingi. Carlinho Carmo Fernandes ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 7.2 kati ya 10. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Mwamba Sadio Kanouté, wenyewe huko Tanzania hupenda kumuita Putini. Sadio Kanouté aliweza kuivuruga sana safu ya kiungo ya Al Ahly, na huyu kweli ni box to box midfielder kwa sababu aliweza kuscore goli ambalo Simba waliweza kulipata, bao lilifungwa dakika ya 69, na Sadio Kanouté kutokana na uhodari wake wa kuweza kupandisha mashambulizi na kurudi kuja kukaba, basi iliweza kumpelekea kupata goli. Sadio Kanouté ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 8.0 katika goli moja ambalo Simba walipata dhidi ya Al Ahly. Lakini mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa mshambuliaji namba 9 ni Mahmoud Kahraba. Tunafahamu wote huyu ni mshambuliaji ambaye aliweza kuscore goli la kusawazisha kwa upande wa Al Ahly wakati wakikutana na Simba Sports Club. Na mshambuliaji huyu namba 9 Mohamed Kahraba, tunashuhudia kwa upande mwingine linakuwa ni goli lake la pili katika michuano hii ya African Football League mara baada ya kushinda tena goli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu wachezaji wenye magoli mawili ni Mahmoud Kahraba na Sadio Kanouté. Kwa hiyo tunashuhudia Mahmoud Kahraba ameendeleza pale alipoishia. Mahmoud Kahraba ameingia na wastani wa 7.9 katika kikosi bora cha wiki, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu kwa upande mwingine ndiye aliyesawazishia klabu ya soka ya Al Ahly goli. Lakini mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa kiungo namba 10 ama mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa namba 10 katika kikosi bora cha wiki ni Gaston Sirino. Gaston Sirino ni mshambuliaji ambaye alikuwa msumbufu kweli kweli. Mchezaji huyu raia wa Chile ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Basi tunaona kwa upande mwingine ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 7.4 kati ya 10, na tunashuhudia alikuwa msumbufu sana, hususan kulisumbua lango la Atletico Petro de Luanda. Lakini winga namba 11 ameweza kuchaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chota Chama, wenyewe wana Msimbazi hupenda kumuita Triple C ama Mwamba wa Lusaka, ambapo tunafahamu Chama ndiye aliyetengeneza nafasi ya bao la kwanza kwa kupiga kichwa kisha Kanouté kuunganisha na kichwa. Kwa hiyo tunashuhudia Mwamba wa Lusaka ameweza kuchangia bao ambalo Simba aliweza kulipata. Ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki ambapo Simba Sports Club tunaona imemuingiza mchezaji Henock Inonga Baka Varane, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tunashuhudia Simba imeingiza wachezaji wa 4 kati ya wachezaji 11 wanaounda kikosi bora cha wiki cha michuano ya African Football League. Nenda eneo la comments kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wa Simba Sports Club. Wewe kama mwanafamilia wa Simba, ni nani unayempenda ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly? Shuka eneo la comment kwa comment. Wajanja wote wana subscribe channel yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.